Kuwa hivi. Sasa haya mambo nyinyi, mimi nilikuwa nakaa napata naye tabu, sasa hivi nishamjua ndugu yangu. Mkimpa maiki akiwa anaongea kwenye mambo ya Yanga yake, basi mumvumilie, kwa sababu ina maana hawezi kukupeni nyie uhalisia, anajua anachokifanya.
Leo watu wamefia geto kama nilivyosema.
Ah?
Leo watu wamefia geto.
Niliona mwalimu anasema kwamba Simba sijui alianza kukimbia Chamazi. Simba baada ya kutoka uwanja wa Uhuru alikuwa hana uwanja, lakini wao walikuwa uwanja wao rasmi ni kule Chamazi. Kwa hiyo kule tukawa tunaenda. Baada ya kuona tutaharibikiwa kwenye mambo yetu ya klabu bingwa na nini, baada ya kuwa mechi ya klabu bingwa, wao wakaleta watu wafanye mazoezi. Wale watu wakafu wakaangalia wakasema, hii kitu gani? Huu uwanja leo wanaweka watu wanacheza, maana yake nini? Sisi kule tukasema sio rafiki, watatuchafua kule Tanzania. Tukaona tuwanyme kule. Kwa hiyo lakini wao walisema ya kwao. Na ukumbuke kwamba Azam waliwaambia nyinyi mko Zanzibar, tuje huko huko Zanzibar. Wakasema a, uwanja wetu sie ni huo, tunakuja kukuchenyeteni hapo hapo. Mwisho wa siku wakachenyetewa wao. Baada ya kuchenyetwa tena na watoto wadogo, na siku zote mimi nakwambieni, msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata naye tabu, lakini yeye kachunguliwa na mtoto mdogo, mtu mkubwa kakaa kachunguliwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo kabisa. Unajua mtu ambaye mtu mkubwa akifa mji unasambaratika kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mkubwa kafa kule, mji umesambaratika. Kwa hiyo wameacha mji, mji hauna mwenyewe, wanadandadanda, wana